Hello guys, mambo vipi? Natumaini mko poa. Leo tunakuja na darasa letu kama kawaida nilivyowaahidi, nitawaletea formula nyingine inaitwa average ambayo kwa Kiswahili chepesi tunasema ni wastani. Sawa? Naweza kusema ni wastani. Kutafuta wastani, yani kama hivyo, mbona haya ni majina ya wanafunzi na hii ni mitihani walioifanya na hizi ni marks walizopata. Kwa sasa kwenye hii ya hapa tuna jumla na haya ni masomo yao na marks walizopata. Kwa hiyo hapa sasa tunatafuta wastani. Kwa kitu kama hicho mara nyingi huwa kinawafaa sana walimu. Kwa ndugu zangu walimu hapo watakuwa wananielewa kwenye kutafuta wastani wa wanafunzi mara nyingi ya masomo yao. So wao hupoteza muda kucalculate sana mkono, kwa hiyo hapa inaweza kuwa rahisi sana kwao. Okay? Kwa hapa sasa tuna hii formula ya average. Kwa ni kama video zilizopita, zile video tatu zilizopita, tuna mean, tuna max, tuna sum. Kwa hiyo ni hivyo hivyo tu. Sasa hapa itakuwa tunachukua jumla, tuseme labda tunachukua labda ya Gerard Hando au Maulid Kitenge, tunachukua jumla yake zote alizopata, alafu tunagawanya kwa idadi. Kwa wale wenzangu wa tuliosoma miaka hiyo kidogo tunaelewa kwamba hapa kwenye report form zetu za shule zile kwa kuna wastani, unaandika wastani uliopata, si ndio? Kwamba masomo yamejumlishwa alafu inagawanywa kwa idadi ya masomo uliyopata. Sawa. Ndo wastani, yani tunachukua jumla ya English, Maths, Physics, Chemistry, History, Civics inajumlisha total ambayo jumla yake ndo hii tuseme 455. Alafu nachukuliwa hii 455 inagawanywa kwa idadi ya masomo ambayo ni masomo yako sita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inagawanywa ndo tunapata wastani wako wa masomo, labda tuseme uliopata una wastani labda wa B, A, C hivyo, kitu kama hicho, sawa. Kwa sasa hapa bila kupoteza muda tuende kwenye point. Ni kwamba hapo tutaandika sawa sawa, tutaandika average namba ni hiyo hapo, sawa. Kama kwenye sum tu, kama kwenye sum, kwenye mean, kwenye max tulivyofanya kule, kuona hapa ni hivyo hivyo tu. Kwa tutakuja hapa kwenye C2, tutaanzia hapo, umeona hiyo hapo, tutaweka hizo nukta pacha. Tutakuja tena hapa mpaka kwenye civics, somo la mwisho kwenye civics. Kwa tutakuja kwenye H2, umeona, tutafunga bano, tutaweka enter. Kwa sasa huyu mwanafunzi huyu, maana yake huyu Lucy alipata wastani wa 75.8. Sawa, ndo wastani wake masomo yake sita. Kwa nawakumbusha tu ni kwamba tuseme hiyo inakuwa ni, sorry guys. Okay. Wastani wa 75 maana yake hapo tunakuwa tumechukua jumla ya masomo yake yote sita tukagawanya kwa idadi. Jumla ya masomo yake yote ni 455, tukagawanya kwa idadi ya masomo sita, kwa ndio imekuja hii hapo 75. Kwa kama kawaida tunachokifanya hapa ni kushusha. Tunafanya tuna drag mpaka hapa kwa huyu mtu wa mwisho ambaye ni YLB. Sawa, hivyo. Kwa hapo utakuwa umepata kujua wastani wa wanafunzi wako wote. Kuna huyu mwenye wastani wa 53 ambaye ni Costaf, kuna huyu mwenye wastani wa 91 ambaye tuseme ni Orest Kawau. Okay, kuna huyu mwenye wastani wa 89 tuseme ni Mota Msanya, hivyo. Lakini pia wajinga wakosekanage darasani, pia kuna huyu mwenye wastani wa 5 ambaye ni Edson. Yeah, huyu ndio hata mtaani pia ndo walivyo. Kwa hiyo ndio njia rahisi kabisa. Kwa vile vile pia kuna njia simple nyingine ambayo kama utakuwa ni mgumu kushika hizi formula, utakuja tu hapa hapa juu, utaitafuta hii hapa, utakuja average hii hapa, sawa, hiyo hapo simple kabisa. Na sasa sema sasa yenyewe imekuja mpaka hapa kwenye jumla. Okay, tutafuta hapa, tutaandika ni H, tutaandika C tu hapo, utairekebisha, lakini yenyewe imekuja moja kwa moja kwenye I jumla. No, inatakiwa iishie kwenye hii somo, maana hii hapa ni jumla sasa. Kwa hiyo inatakiwa iishie hapo. Kwa hiyo utaiandika tu, utairekebisha. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa rahisi namna hiyo. Yes, formula zako hizo hapo. Kwa hiyo ni kitu simple sana kufanya hii hapo. Alright guys, nice kwa leo tunaweza tukaishia hapo mpaka darasa lijalo tena. Usisahau kusubscribe hapo, unaweza ukashare na wengine pia wapate kujifunza. Asanteni sana.